Tuangazie taarifa hii ambapo wazee kutoka jamii ya Sabaot na Sengwer katika eneo bunge la Mlima Elgon wameandaa tambiko la kutakasa eneo hilo baada ya vita baina ya jamii mbili zaidi ya karne moja iliyopita. Na kama ilivyo desturi na mila za Kisabaot, wazee hao wamesema kuwa hatua hii imeafikiwa kwa ajili ya amani na ustawi wa eneo hilo. Ng'ombe watatu, mbuzi wawili wamechinjwa na damu ya wanyama hao kutumika kutakasa mizozo. Mwanahabari wetu wa NTV Judith Cherono Omondi anaarifu zaidi.
Nyama hii ni zaidi ya karamu, ni mfumo wa tambiko la kutakasa eneo hili ya Mlima Elgon. Matumizi ya nyama hii yana masharti. Wazee katika hafla hii wataruhusiwa kula ila si kuibeba. Ni lazima iliwe na kumalizwa kabisa. Wazee waliongeza kwamba wazazi wao waliwaamrisha kuwa baada ya karne moja lazima tambiko itekelezwe, na wakati huu kwani tayari kipindi hicho kimepita kwa miaka 32 zaidi tangu wakazi wengi kuuawa wakati wa mzozo ya jamii mbili.
Hivyo wazee wakasema ni lazima mfanye tambiko ya kuleta umoja na kuondoa laana ambaye hii ardhi ilipata laana kwa sababu ya damu ambaye ilikunywa. Na waliposema hivyo wakasema kwamba mfanye baada ya miaka 100.
Washiriki walisema kuwa moshi unaotokana na kuchomwa kwa nyama husadikika kuwa huwafurahisha mababu na mwanzo wa mafanikio kwa jamii zinazoishi karibu na Mlima Elgon.
Wazazi wetu walifanya hii tangu jadi, ndio sisi hata sisi wengine tukaiga na bado tutaiga mpaka mwisho.
Tumechinja ng'ombe pamoja na mbuzi ili damu hiyo ilete cleansing katika eneo hili, mambo ambayo yalitendeka nyakati zile. Ndio maana walichinja ng'ombe 4.
Mila na desturi hii hutumika kama kumbukumbu kuwa hata katika nyakati za matatizo lazima kuwe na umoja, kusiwe na umwagaji damu ya wanadamu. Judith Cherono Omondi, NTV, Kisumu.